Kiswahili tofauti kidogo na Kiswahili cha Lamu mathalani, na kitabu Kiswahili cha Lamu tofauti na cha Mombasa, tofauti na cha Tanga, cha Dar es Salaam tofauti na cha Zanzibar, cha Zanzibar tofauti na cha Pemba. Hilo ni jambo zuri, uanuwai ni mwema. Yani kama chakula hiki kina ladha mbalimbali, hiki chakula.
Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaangazia masuala kadha si kadha wa kadha ambayo yamejitokeza katika maeneo mbalimbali ya eneo hili la Afrika Mashariki na maeneo mengine. Wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Kwanza kuna tisho la ugonjwa wa korona, hali kadhalika sisi jamii ya Waswahili tumempoteza Ken Walibora ambaye alikuwa mwandishi tajika, na leo tumetenga siku maalum katika kipindi hiki cha Siasa za Kanda kuzungumzia mchango wake katika swala hili la Kiswahili na vile vile kuwa mwanahabari. Na ili kupata maelezo zaidi kuhusiana na swala hili tutazungumza na wachangiaji kadha si kadha. Tutakuwa na Profesa Inyan Simala. Huyu ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, yuko maeneo ya Eldoret. Hali namna gani Profesa?
Nashukuru Mungu, poleni kwa kifo cha mwenzetu.
Naam, baadaye tutakuwa, kwa sababu Ken Walibora alikuwa mwandishi wa habari na vile vile mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wa Kiswahili Afrika Mashariki, tutakuwa na Kennedy Wandera katika studio zetu za I&M kule mjini baadaye, kwa sababu atazungumza kuhusiana na suala hilo. Na vile vile kule Tanzania tutakuwa na Dr. Ernesta Mosha ambaye atatueleza vile vile mchango wake na namna alivyojuana na Bwana Walibora. Tunaanza na Profesa Simala. Profesa, hiki kifo cha mwenda zake Walibora ulikipokeaje?
Asante ndugu Nabiswa. Kwanza nitoe salamu za pole kwa jamaa na marafiki wa mwenda zake Ken Walibora. Niseme kwamba kifo cha Walibora ni cha kushangaza na kimetushtua sana, kwa sababu ni jambo ambalo hatukutarajia wala kutegemea, maana hakuwa mgonjwa. Lakini ilivyo ni kwamba maisha ni mchakato, ndio hatua yake ya mwisho imefika, na tunamshukuru Mungu kwa hayo.
Na labda kwa ufupi, manake wewe umetangamana naye katika Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Je, unaweza kusemaje mchango wake katika eneo hili ama kanda ya Afrika Mashariki kuhusiana na swala zima la kuendeleza lugha ya Kiswahili na fasihi?
Nashukuru sana. Nieleze kwamba Ken Walibora amekuwa ni mdau wetu wa kimsingi kwa kweli katika shughuli ambazo Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki imekuwa ikitekeleza. Hii ni kamisheni ambayo inaziunganisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tangu tuanze kufanya kazi na Ken takriban miaka 5 iliyopita, amekuwa ni nguzo muhimu katika maendeleo na matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ken ametusaidia katika njia mbalimbali katika swala zima la kutekeleza majukumu ya Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Kama tunavyofahamu ni kwamba Ken ni mtaalamu wa Kiswahili anayetajika. Kwa hivyo tulipopewa jina la Ken kutoka nchi ya Kenya, tuliona faraja kwa sababu tulifahamu kwamba kazi yetu ingeenda kwa urahisi. Na muhimu zaidi ni kwamba Kenya ana tajriba ya muda mrefu na katika nyanja mbalimbali.
ikiwa ni pamoja na wanahabari, walimu na muhimu zaidi katika uandishi wa fasihi. Kwa hivyo Ken ametusaidia katika nyanja hizi zote, maana kila wakati tulipohitaji ushauri wa namna gani tuweze kuendeleza masuala ya kamisheni, tuliweza kumfikia Ken, na daima alikuwa tayari kutusaidia. Alikuwa ni mwananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mtumishi ambaye alijitolea katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa hadhi inayostahiki, na hili amelifanya kwa kujitolea, kwa moyo mkunjufu na kwa heshima zote ambazo zinahitajika, kwa sababu ya namna ambavyo alitambua umuhimu wa lugha katika maendeleo ya jamii.
Naam, asante. Tarudi kwako Profesa kwa muda usiokuwa mrefu. Kennedy Wandera, wewe ni mwanahabari wa siku nyingi hususan wa Kiswahili na tumekuwa nawe katika hafla kadha na Bwana Walibora mwenda zake. Labda unaweza kuwa na kumbukizi zipi kuhusiana naye katika sehemu hii tangulizi ya siasa za kanda?
Na Ken, ulivyoeleza ni kwamba tulitangamana naye kwa njia tofauti tofauti. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2016 tukiwa katika kituo cha ukuzaji mitaala KICD nchini Kenya hapa jijini Nairobi, na katika juhudi hizo tulikuwa tuna harakatia kuwepo kwa chama kimoja ambacho kitawaleta pamoja waandishi wa habari wanaotumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Ken alikuwa mtu aliyetumikia nchi kwa kutumia silaha aliyokuwa nayo mkononi, na silaha hiyo ni lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni juhudi ambazo Ken aliziharakatia, na ikawa kwamba umma na sisi wengine ambao tulitangamana naye sana tunaridhikia na kuridhia yale ambayo alihisi ni muhimu sana. Kwa hivyo kifo cha Prof Ken ni pigo kubwa sana kwetu sisi ambao tumetangamana naye. Na mara ya mwisho nikimhoji Profesa Walibora, alikuwa akielezea jinsi wakati mwingi watu wanavyotumia lugha kueneza mambo ambayo huenda ni muhimu sana katika serikali za Afrika Mashariki. Na hivyo basi tuliridhikia utendakazi wake na tukaridhikia umuhimu wake wa kuweza kujua jinsi lugha ya Kiswahili inafaa kutumika katika serikali hizi. Na wakati baraza, unakumbuka wakati baraza la mawaziri nchini Kenya likitangaza kwamba lina pania kuidhinisha rasmi jopo au baraza la Kiswahili nchini Kenya, Prof alisema kwamba hii ni hatua nzuri, lakini ni hatua ambayo ingekuja awali sana. Lakini aliona kama nafasi bora sana kuharakatia umuhimu wa kuwepo Kiswahili kutumika na wanahabari, na alieleza kwamba wanahabari wazungumzie lugha hii ya Kiswahili jinsi wanavyoielewa, asiwe kiranja ambaye ataanza kuwatetea wanahabari akisema kwamba hawa ni watu wanaotumia lugha kwa njia hii ambayo haifai. Kwa hivyo alikuwa ni mtu aliyetaka wanahabari kutumia lugha ya Kiswahili kuwasiliana jinsi mtu atakavyoweza. Na ni wanahabari wengi ambao wamekuwa wakifuatilia shughuli za Profesa Ken Walibora. Paul Nabiswa, unajua kwamba tuna kikundi chetu cha wanahabari nchini Kenya kinachoitwa Scribes 254. Wanahabari wengi walishtuka sana waliposikia kwamba Profesa Ken Walibora ametuacha. Kwa hivyo ni mtu ambaye wengi walimkubali kwa sababu tuliridhikia kazi yake.
Naam, asante ndugu Wandera. Basi tunaelekea Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunaye Dr. Ernesta Mosha. Hali namna gani daktari, habari za Dar es Salaam?
Habari za Dar es Salaam ni nzuri kabisa, lakini awali Tutoe pole kwa familia, tutoe pole kwa marafiki, tutoe pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu wa Profesa Ken Walibora.
Na labda Bi Mosha, tulikuwa nawe mwisho Arusha mwaka 2018 na Walibora katika mkutano wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Unaweza kumzungumziaje Ken kuhusiana na swala hili la kuendeleza Kiswahili ndani na nje ya sehemu hii ya Afrika Mashariki?
Ndio. Kwa kweli tumempoteza mpiganaji mkubwa, tumempoteza jemedari, kwa sababu mimi kama mkurugenzi wa Taasisi ya Taaluma za Kiswahili sio tu 2018, hata mwaka jana 2019 tulikuwa na Profesa Ken kwenye mkutano wa Akalan, hii ambayo ni Akademia ya Lugha za Afrika. Tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo tunaweza kuikuza na kuiendeleza lugha yetu ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana Afrika. Lakini pia tulikuwa na Profesa Ken hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana katika kongamano la Kigoda cha Taaluma za Kiswahili ambacho kinasimamia lugha ya Kiswahili lakini pia kinaendeleza hizi harakati. Ni kigoda cha Mwalimu Nyerere katika taaluma za Kiswahili. Profesa Ken alikuwa ni miongoni mwa wazungumzaji wakuu. Aliweka bayana kwamba tunahitaji kuweka nguvu zetu pamoja kuhakikisha kwamba lugha yetu ya Kiswahili inaendelea kukua. Lakini pia Profesa Ken nilikutana naye na tulikuwa wote kwenye kongamano la Chaukidu mwaka jana lililofanyika Kampala, Chuo Kikuu cha Kyambogo, na aliwahamasisha waandishi chipukizi. Kwa kweli alitutia moyo kwamba ni sisi wa kuikuza lugha ya Kiswahili, fasihi ya Kiswahili, na ni sisi ambao tutatoa mchango pekee. Kwa hiyo binafsi kwa kweli tumepata pigo, tumekuwa na mtikisiko mkubwa, na kila unayezungumza naye hili analiweka bayana kwamba kwa kweli hatuwezi kuelezea msiba huu. Ni msiba mzito mno kwa wapenzi, wadau na wanaharakati wote wa lugha na fasihi ya Kiswahili.
Naam, asante sana. Turudi kwa Profesa Simala. Yapo masuala mawili ambayo ningependa kukuuliza. Moja ni kwamba umesikia Dr. Mosha amesema kwamba amekutana katika shughuli mbalimbali na Kamisheni ya Kiswahili inahusika na vyama takriban vyote vya Kiswahili katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Kuna Chawakama, Chawakima na kadhalika. Mchango wa Ken katika kuhakikisha kwamba hivi vyama vinafanya kazi pamoja ulikuwa kwa kiasi gani?
Nashukuru sana ndugu Nabiswa, kama walivyosema watangulizi wangu Wandera na Daktari Mosha kutoka Dar es Salaam, ni kwamba kwa kweli Ken alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na malengo mahususi ambayo yalidhamiria kuhakikisha kwamba Kiswahili kimefanikiwa katika kutekeleza majukumu yake, na ndio maana aliamini kwa dhati kwamba vyama vya Kiswahili ni muhimu sana kuundwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wadau wa Kiswahili wenyewe wanapewa fursa ya kuweza kutangamana na hivyo kutoa mchango wao katika maendeleo na matumizi ya Kiswahili, sio tu katika nchi zao za Jumuiya ya Afrika Mashariki, bali katika jumuiya kwa ujumla na kote ulimwenguni. Na ndio maana kama alivyosema Wandera ni kwamba Ken alikuwa miongoni mwa nguzo kuu katika chama cha wanahabari wa Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ken alikuwa ni kiongozi, na jambo ambalo tulijifunza kwake sisi kama Kamisheni ya Kiswahili ni kwamba alitambua namna ambavyo alifanya kazi na wanahabari wenzake, na alitushauri sana katika maandalizi ya mipango ya awali ya kuhakikisha kwamba chama cha wanahabari kina katiba yake, kina utaratibu wa viongozi wake na kina majukumu yake ambayo yalipambanuliwa kwa uwazi. Lakini jambo la kimsingi ambalo tulivutiwa kutokana na juhudi za Ken ni kwamba alisema kwamba ukisikiliza vyombo vya habari, televisheni au redio, au ukisoma magazeti ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, utaona kwamba kuna tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatatiza mawasiliano. Kwa hivyo akasema kwamba tuwalete hawa wanahabari pamoja kwa ajili ya kuweza kutangamana na kushirikiana katika kuchangiana, kutoleana mawazo na fikra juu ya namna ya kuendeleza taaluma ya wanahabari. Kwa hivyo pale ambapo labda kuna dhana ama islahi ambayo inahitajika, Ken alisema tuanzishe makundi ya kimtandao wa kijamii. Kwa hivyo kama alivyosema Wandera, kuna kundi la Wakenya, kuna kundi la Tanzania, kuna kundi la Uganda, lakini pia kuna kundi la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo pale ambapo mwanahabari alihitaji labda tafsiri ya dhana fulani ambayo ilikuwa inamtatiza au hata ufafanuzi, mara moja walikuwa wanawasiliana wenyewe moja kwa moja, wanaulizana, jamani, hii dhana nieleze vipi? Na ndio maana utaona kwamba katika miaka ya hivi karibuni ubora wa habari katika vyombo vyetu umeimarika, na mimi naamini kwa dhati kwamba hilo linatokana na juhudi ambazo wanahabari wenyewe wanafanya katika makundi ambayo waliandaa kutokana na kuundwa kwa chama cha wanahabari wa Kiswahili Afrika Mashariki. Na sio tu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nakumbuka kwamba kuna wanahabari wa Kiswahili kutoka Afrika Kusini ambao nao pia waliomba kwamba waingizwe katika kundi hili kwa sababu wanakitumia Kiswahili kule. Kwa hivyo ikawa ni rahisi kwetu kuwaunganisha na wanahabari wenzao ili kwamba waweze kushirikiana katika matumizi ya lugha ya Kiswahili katika vyombo vya habari mbalimbali.
Naam, asante Profesa. Baadhi ya wanahabari wamechangia kupitia kwa arafa mbalimbali kwamba wanafuatilia kipindi kama Gladys Njoroge Kigo wa BBC, vile vile Fred Ngetich wa Radio Citizen, Georgia Joy mwanahabari wa siku nyingi, Christine Ojambo, Karen Parpai vile vile wanafuatilia kipindi hiki ambacho kinazungumzia Ken Walibora ambaye alikuwa mhariri kwa siku nyingi katika mashirika mbalimbali kama vile KBC na Nation. Na hebu tumsikie mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Afrika Mashariki, Bi Aida Mutenyo ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo, Uganda, akitoa simulizi zake kuhusu mwenda zake Ken Walibora, alafu tutakwenda kwa Wandera muda usiokuwa mrefu.
Jina langu ni Bi Mutenyo Aida, mwenyekiti Chakama Afrika Mashariki. Tumepatwa na tanzia ya mpendwa wetu, mpenzi wa Kiswahili, mwandishi, mwanahabari Profesa Ken Walibora, pamoja na omboleza na wenzangu. Kwa kweli tumeondokewa mbuyu mkubwa na ndege tunalia. Profesa Ken Walibora nilimtambua kupitia maandishi yake, hasa katika kitabu chake Susufu Siku Njema. Kitabu hicho nilikipenda sana, kilikuwa kwa cha kwanza maishani mwangu kukisoma kama mwanafunzi wa Kiswahili, na ninanukuu kwamba kuna mahala ambapo hata ukurasa wa 120 ambapo mhusika mmoja anasema nilikuwa sikipendi Kiswahili lakini moyo wa kupenda umegeuka kukipenda, na hata mwalimu wangu anasema mimi ni Mswahili bora, ni mwanafunzi bora katika hili somo. Si hapo peke yake, baadaye nimepata tajriba katika Kiswahili, nimekuwa mwalimu, na katika maisha sasa ya kuwa mwalimu tumekuwa tukikutana na kutagusana na profesa katika maslahi mbalimbali, mwanzo kwenye makongamano na mikutano. Nimekutana na Profesa Ken Walibora katika mikutano ambayo iliandaliwa na Kamisheni ya Kiswahili wakati ambapo tulikuwa tunaunda vyama vya Kiswahili. Yeye kama mwenyekiti wa Watangazaji wa habari, mimi kama mweka hazina wa idara za Kiswahili nikiwakilisha Uganda. Hata hivyo tumekutana naye katika mkutano ambao tulimwenzi Profesa Austin Bukenya katika hoteli ya Westland. Desmond Tutu amenielekeza katika kuandika makala hasa katika Kufa Kuzikana. Nimejaribu pia kufundisha kitabu chake cha Mbaya Wetu, wanafunzi wangu wamekiigiza wakakifurahia. Uteuzi wa lugha, uteuzi wa husika, uteuzi wa mambo jinsi ambavyo yanaendelea. Profesa Ken Walibora licha ya kuwa yeye alikuwa ni mwandishi, mtangazaji, mweledi wa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, Profesa alikuwa ni mtu wa hekima, alikuwa ni mzazi, alikuwa ni mtu wa kukusikiliza, ni mtu wa kukubali kukosolewa na kukosoa, na pale ambapo ungeona kwamba umegafilika angekupatia matumaini. Amesaidia waandishi chipukizi hapa nchini Uganda. Hata kitabu chake cha Kufa Kuzikana bado kiko kwenye silabasi, wanakitahini. Licha ya hilo pia amekuwa ni mtu ambaye ni mpatanishaji, ni mtu mpenda dini yake, ni mtu ambaye Mwingereza anaweza kusema an all round grown up child. Maanake hata natambua wakati mmoja tumemtembelea, lakini kwa vile tulikuwa kwa wageni angesema kaeni jamaa, nataka kuandalia chakula changu cha utamaduni, na ni kweli alikuwa mpishi mzuri. Tumemkosa profesa katika taaluma ya maandishi, katika taaluma ya utangazaji. Manake tumekuwa pia tukipitia kazi zake ambazo anaandika kila katika gazeti la Nation tumekuwa tukisoma, Taifa tumekuwa tukisoma, vitabu vyake tumevisoma, wanafunzi wanavipenda. Sisi kama wanachama na vyama vingi cha Ukidu, cha Kitao, cha Kama tumemkosa sana. Mwaka jana alihudhuria kongamano la Chaukidu, nadhani kongamano lake la mwisho, ambapo alikuwa ni mwenyekiti wa jopo la waandishi mashuhuri, na alielekeza hilo jopo vizuri na kila mwanafunzi akafurahia. Hata wale ambao walikuwa hawajui kamba watakuwa waandishi wakawa na moyo wa kutaka kuandika, na wengi wamechipukia na watazidi kuandika. Kwa kweli profesa tutamkosa katika maisha ya dunia, lakini moyoni tuko pamoja naye. Katika maandishi yake profesa ataishi milele na milele. Tunashukuru kwamba Mungu alitubarikia kutupatia mwandishi kama wewe na utaishi. Maisha ya baadaye tutakuja kukutana ahera. Lala salama profesa, umefufuka na Yesu na malaika wamekupokea. Asante.
Naam, asante sana Aida Mtenyo, mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo, amemtakia heri na atakutana huko na kina Profesa Kezili Habi, Bwana Richard Mgulu ambaye alikuwa bingwa wa isimu, miongoni mwa wengine kina Sinjiri Mkuba ambao walikuwa wanaendeleza kazi ya Kiswahili. Basi tuelekee kwa Wandera. Wandera, umekuwa katika VOA mara kadhaa, umeshirikisha Profesa Walibora katika mijadala mbalimbali. Labda unaweza kuelezea michango yake katika hiyo mijadala ya lugha katika vyombo vya habari hususan kwenye redio na TV ilikuwaje?
Naam, Ken mara nyingi sana nimempigia simu kutoa kauli zake katika maswala ya ulimwengu, ikifahamika kwamba naye pia alikuwa anayafahamu maswala ya diplomasia na jinsi nchi zinavyohusiana, mahusiano mema hayo. Na mara nyingi ambapo nimemhoji mimi katika matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA, Profesa Walibora amekuwa akizungumzia kwa kina jinsi mahusiano ya nchi mbili yanaweza kuboresha uhusiano wa nchi hizo na vile vile jinsi yanaweza kudumaza uhusiano wa nchi hizo mbili. Kwa hivyo ni mtu ambaye alifahamu jinsi mahusiano ya nchi mbalimbali, na si Ken peke yake, hata mara nyingi nimemhoji Profesa Chacha Nyaigoti Chacha, nikamhoji Profesa Inyani Simala huyo, na vile vile wewe Nabiswa mara nyingi pia umechangia katika matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Kwa hivyo ni mtu ambaye alizungumzia mengi ambayo yanahusu Kiswahili, na nilivyotajia hapo awali ni kwamba yeye alikuwa Ni msemaji wa chama cha wanahabari wa Kiswahili nchini Kenya kifahamikacho kama cha Wakima Kenya. Na mara nyingi tukikutana naye hapa alikuwa akielezea msimamo wake kwamba nchi za Afrika Mashariki zinafaa kuwa zinazungumza kwa sauti moja kuboresha mahusiano. Manake mahusiano hayo yanaweza kudumishwa iwapo tunatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni mtu ambaye alijitolea sana. Katika mahojiano ambayo nilifanya naye, mahojiano ya mwisho nikiwa pale katika kituo cha ukuzaji mitaala KICD, ambapo Profesa Inyani Simala akiwa katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili alikuwa ameandaa kongamano au mkutano wa washikadau mbalimbali. Ken aliridhikia na kuridhia umuhimu wa kuwepo kwa Kiswahili kinachotumika na wanahabari kueneza na kudumisha mahusiano ya nchi za Afrika Mashariki, na si nchi za Afrika Mashariki pekee, bali nchi za Afrika na hata ulimwengu. Kwa hivyo alikuwa mtu ambaye alifahamu umuhimu wa kutumia lugha hii katika mawasiliano, na aliridhikia sana iwapo kiongozi yeyote wa serikali angezungumza kwa wananchi akitumia lugha ambayo mwananchi huyo anaifahamu. Kwa hivyo na wakati huo, wakati kamisheni ya Kiswahili ilikuwa inakusanya matini ya kukinga lugha ya Kiswahili, Profesa Walibora alifahamu kwamba ingekuwa bora zaidi iwapo tuwe na matini au tuwe na maelekezo ambayo yatasaidia Kiswahili kutumika na wanahabari. Kwa hivyo juhudi zake katika vyombo vya habari na mimi nilivyotangamana naye hasa katika matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika alichangia pakubwa sana, manake ni mtu ambaye alienziwa na wengi, na alivyosema Profesa, tunaomba au Maulana mhifadhi penye wema, tutakutana.
Naam, asante sana. Na huyo amekuwa ni ndugu Wandera ambaye ni mwanahabari katika Sauti ya Amerika. Vile vile kule maeneo ya Eldoret tumekuwa na Profesa Simala, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki Kakama, na huko Tanzania tumekuwa na mkurugenzi wa TATAKI, yani taaluma za taasisi ya taaluma za Kiswahili huko Tanzania. Tunachukua mapumziko mafupi alafu tarejea kwa muda usiokuwa mrefu kumaliza ngoma hii ambayo inamhusu Ken Walibora.